Habari, karibu katika tutorial ya leo. Naitwa Faraja Euphrase. Kwa dakika chache sana, kwa dakika mbili, naomba nikuelekeze kazi ya hii wrap text. Kazi yake ni nini katika Excel pamoja na hii merge center. Kwa haraka haraka sana tutaenda. Mfano hapa nina jina langu nimeandika, ili jina nimeandika ni Faraja Euphrase, ukiangalia katika formula bar Faraja Euphrase, lakini limeonekana ni refu, haliwezi kutosha katika hii column G hapa katika EG3 imeonekana kabisa ni refu, imezidi mpaka imeonekana kwenye H. Sasa nataka lifit katika C, katika hii column G bila kupanua namna hii, maana bila kupanua hiyo column, maana wakati mwingine unaweza kupanua hii column, lakini sasa inategemea na data ambazo ziko hapa chini. Data ambazo ziko hapa chini ziko namba, kwa hiyo lazima zitahitaji column ambayo ni ndogo. Kwa hiyo unafanyaje sasa? Njia ya kwanza ndio hiyo ambayo unaweza kufanya ili iweze kufiti katika hiyo column, lakini wakati ikitegemea na data ambazo zitakaa hapa. Lakini njia ya pili ni kuacha nani katika ukubwa wake ule ule, lakini unachofanya sasa ndo unafanya hapo wrap, kwamba wrap extra long text into multiple lines so you can see all of it, maana uweze kuona kila kitu katika hii side moja. Kwa ukibonyeza hapo tab, umeona imeweza kuonekana, imekuja katika mistari mingapi? 1, 2, 3. Wakati ulikuwa ni mstari mmoja. Ukiongeza kidogo ndio inaweza kuwa miwili kulingana na ule urefu. Alafu merge ni mfano unaweza ukawa na namba kama hizi, tuassume hizi ni nani ambazo zinawakilisha darasa. Ndio darasa. Darasa sasa nataka, kwa sababu hizi zinamaanisha zote darasa, maana darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita na la saba. Nataka sasa hii neno darasa liwe lianzie hapa lije hadi hapa ambapo litachukua column I mpaka O. Kwa hiyo sasa inatakiwa kumbe column I mpaka O hapa ni merge kiwe kitu kimoja. Kwa hiyo nita select hii cell ya kwanza ambayo nataka niunganishe na hizi nyingine, nita highlight mpaka hapa ambapo nataka hiki kitu kiwe kitu kimoja. Kwa hiyo ndo maana ya merge. Then nita click pale merge, umeona imekaa pale, na naweza nikai center namna hii ikakaa center. Okay, kwa hiyo inakuwa iko kama hivi, umeona. Kwa hiyo hapo tayari imeshawakilisha kwamba haya ni madarasa. Haya ni nini? Ni madarasa hii hapa. Umeona? Kwa hiyo hii inamaanisha kabisa kwamba hapa ni darasa la kwanza, la pili mpaka la saba. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya merge pamoja na wrap katika Excel. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza kuuliza swali lolote nami nitakujibu. Asante.